Katika movie ya Mission Impossible Final Reckoning kuna kitu ambacho wamekizungumza pale, tunasema ni 5D Optical Data Drive, ambayo hii bwana bado ni theory tu, ni kitu ambacho bado hakijawahi kutengenezwa. Hii kitaalamu wanasema ni experimental nanostructured, kwamba bado ni kitu ambacho kipo katika mfumo wa experiment, bado ni kitu ambacho watu wanakifikiria, na ukiangalia jinsi ambavyo ilivyo ni imetengenezwa katika mfumo wa particulars ndogo sana, ndio maana wanasema ni nanostructured. Sasa 5D Optical Data Drive inakuwaje? Hii ni drive ambayo ina uwezo wa kuhifadhi data ambazo ni terabyte 360, lakini kwa spidi kubwa sana, na zikakaa humo kwa zaidi ya miaka 1000. Na kitu ambacho kipo ni kwamba hii kwa mara ya kwanza ilifanyiwa demonstration tu, Hitachi pamoja na Microsoft kwa mara ya kwanza 2013 walitengeneza hiyo, na ni demonstration tu kwamba haijatengenezwa mpaka sasa hivi, na inatengenezwa katika mfumo wa glass ambapo wenyewe kitaalam wanaipa jina, wanasema ni AKA ni Superman Memory Crystal. Imetengenezwa katika mfumo wa kioo, na hicho kioo ndio kina uwezo wa kustore hizo data katika mfumo wa 5D, ambapo ukienda kama CD ya kawaida ambayo watu wanatumia ile ina store data katika mfumo wa 2D, sawa eh? Na speed yake ni ya kawaida. Unakuja katika DVD, DVD inafika mpaka 3D na zinakuja hizo nyingine. Hakuna mpaka sasa hivi device ambayo ina install ama inahifadhi data katika mfumo wa 5D, na ni kitu ambacho kinachukua data kwa haraka sana. Ndio maana katika ile movie ya Mission Impossible Final Reckoning walionyesha kwamba AI kama vile The Entity, AI ambayo ni kubwa zaidi duniani, imeweza kuingia katika ile drive kwa sekunde chache tu. Just imagine speed ya hiyo drive ikoje. Mimi nasema huu ni mfumo wa drive ambao ukitengenezwa utasaidia vitu vingi sana, kwa sababu kama server hazitotumia vitu vingi. Just imagine mtu unatengeneza server ambayo, tuchukulie mfano hata server ambayo tumeiona katika ile movie pale ambayo ipo Kongoyoa. Ile ni server ambayo ina madevice kibao, yale yote ni ma storage device. Just imagine unaweza kukuta labda lines kama labda 10 au lines kama 20 ndo zote ujazo wake ni sawa na kile device kimoja.
High-speed, very accurate microscope. And we can move the piece of glass very rapidly to the area where it contains the data we actually want to read.
Kwa hiyo kama watu wanaweza kutengeneza kitu kile, maana yake ni kwamba mtu unaweza ukawa nazo zile 10, sasa 10 zile ni terabyte ngapi?
Now we're in the stage 3 of the glass journey, which is where we process the information that has been written in the glass so that we can decode the symbols.
Ukiwa nazo 10 maana yake ni 360 mara 10 ni terabyte 3600. Terabyte 3600 una hifadhi hivyo vitu kwenye ukubwa gani? Just imagine. Kwa hiyo ni kitu ambacho mpaka sasa hivi watu wanakifanyia mfumo wa kuweza kuhakikisha kwamba kinafanikiwa.
So once the glass is written, it's read, and it's decoded, it comes here to the library.
Bado hakijafanikiwa, ni theory tu.
When someone needs their data back, the Silica system will send one of these robots to pick the piece of glass that their data was written on and bring it.
Alofanikiwa mpaka sasa hivi kutengeneza ni Luther, tena wa Mission Impossible Final Reckoning. Asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Snashtz.